Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anajua alishafanya dhuluma juu yangu mimi, siku ya leo nimetoka kumzika mama yangu, mimi ni wasamehe wote. Na yoyote ambaye nilimwambia na kudai ama niliwahi kutangaza ama umma ulielewa kuna mtu nilikuwa namdai, mjue leo naongea, nimetoka kumzika mama yangu, nilikuwa namdai kweli. Sina masiala kwenye kumdai mtu, nilikuwa namdai kweli. Kwa hiyo niseme tu nimewasamehe wote kwa siku ya leo na nimewasamehe kabisa hapa mpaka huko kwenye safari yetu sote. Kwa hiyo mimi niseme tu hamtosikia, na nilisema tena 2026 simzungumzii msanii ambaye alishawahi kunikosea. Sina muda wa kumzungumzia na hamtasikia namzungumzia, sababu nilisema 2026 simzungumzii mtu. Tapambana na maisha yangu, tapambana na mtu anayeniheshimu, tapambana na kazi zangu. Na kikazi alikuwa ananipa nguvu ni mama yangu, kanipa nguvu sana. Na hata juzi wakati natoka Mwanza nimefika Dar, akanambia mwanangu, nataka ufanye wimbo kama Poteza Poteza, kama Bubu, na wimbe na msanii ambaye mkubwa. Kwa nikafunga safari kutoka hapa mpaka Kongo Kinshasa. Nimefanya wimbo na rapper wa Kofi anaitwa Kiriku, na wimbo tayari, kila kitu tayari, ndio nilikuwa kwenye maandalizi sasa, lakini uzito ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo nilipokea simu ya mama juzi imenivuruga kabisa, na pia marafiki zangu wa karibu wanajua nimehangaika sana mimi kupata visa ya US, lakini majuzi hapa nilikuwa nishapata visa kwa sababu ya kuondoka, lakini kwa msiba ndio mambo yote yashavurugika na ratiba zote zishavurugika. Kwa hiyo niseme tu yote kwa yote, mimi namshukuru Mungu.
Echi, hao wasanii unaosema umewasamehe ambao wamekudhulumu kipindi hiki cha msiba, tangu umetangaza mama ameondoka, umepata hata simu zao?
Wengi wamenipigia na wasanii wamekuwa mstari wa mbele sana kunisupport na wanapambana kuchanga michango ya pamoja, kwa sababu tuna taratibu zetu kama wasanii. Mimi niwashukuru, nawashukuru sana na nawashukuru wote. Kikubwa tu ni kwamba tuzidi kumwombea dua Mama Hamisi, Mama Echi, kwa sababu hakuna zaidi ya dua. Hivi vyote hivi vinapita, vyote haya maisha yote tunapita tu, umeona. Lakini hilo ni ngumu sana kwa sababu ni maisha yangu ambayo niseme tu nimefurahi kuona tu wasanii wamekuwa mstari wa mbele wote yani, na marafiki wako nje wasanii wamenicheki wengi. Pia wasanii ndugu zangu wa Mwanza pia wameonyesha support kubwa sana. Mimi nimefurahi sana kuona unapoona ndugu zako wa karibu wamesogea, ni furaha kubwa. Wasanii wa kuigiza, wasanii wa kuimba, nimefurahi sana kuona. Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja kubwa, na wao wamekuja kuwakilisha wasanii wengine pia ambao hawakubahatika leo kuja kwa sababu ya kila mtu ana ratiba yake. Huwezi kuingilia ratiba ya mtu na siwezi kumlaumu mtu. Nasema tu tumemstiri Mama Echi vizuri, na ninawashukuru wote ambao hamkuja na ambao mmekuja pia, ninawashukuru wote kwa pamoja, kwa sababu hata kama hujaja umeshiriki pia. Tumwachie Mungu, kwa sababu mimi sio Mungu, mimi ni binadamu tu, na pia binadamu kaumbwa kwa mapungufu. Mimi na mapungufu yangu kama binadamu. Sasa siwezi kutoa hukumu ya bibie kumwambia fanya hivi, hapana. Mimi nachoweza kusema tu Mungu mkubwa, tuzidi kumwomba Mungu. Kikubwa tu watoto wetu wamekuwa kama hivi, tunapambana kuwalea Tanzanite Africa. Mimi nimshukuru mama yao, namshukuru sana kwa sababu anapambana, kwa sababu anajua. Mimi napambana kwa sababu na mimi najua. Kwa hiyo mimi nimshukuru mama yao. Unajua sio kila mwanaume anaweza kubahatika kupata mtoto na mwanamke ambaye anajielewa. Wanawake wengi sasa hivi wamekuwa wana maisha ya kuigiza. Sasa maigizo yanakuja kuleta shida. Na ukifata maisha ya kuigiza, maisha mtandao, mimi wanaishi mara mbili. Mimi ndio maana wanaambia watu kuna Hamisi, kuna H Baba. Hata umemsikia mkuu wa mkoa anakuelezea kuhusu Hamisi. Mimi ni mtu ambaye namheshimu kila mtu. Ushaelewa? Namheshimu kila mtu. Alafu pili, tukija swala la Flora, Flora sio mpenzi wala kuwa sijui Pita pita sijui fanya fanya nini. Ni wife, alikuwa mke, ni mke ambaye nimeheshimu, tuliheshimiana. Lakini lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mwisho ukifika hautaki kulazimisha. Nampenda, ananipenda kwa sababu tuna watoto, tunalea watoto wetu, tunapambana. Ana maisha yake, mimi naheshimu sana sasa maisha yake. Yeye mwenyewe anajua. Sijawahi kumsumbua kuhusu maisha yake. Yeye mwenyewe anajua mwanaume hivyo huwezi kukutana nayo. Wanaume wengi ni ving'ang'a, atakusumbua, ataongea shit sana, lakini mimi siwezi kuongea shit kwa sababu namheshimu na ananiheshimu. Nimepokea na nimekubali. Nimesema asante Mungu na namuombea kila siku afanikiwe. Namuombea kila siku afanikiwe, na hata wale ambao mnatazama kwenye page ya Flora Mvungi, mumsupport.